Kumshukuru Mungu tumeweza kumaliza mechi salama. Kwa ujumla mchezo ulikuwa mgumu kwa sababu Simba ni timu kubwa na ina wachezaji wazuri na ipo katika list za ubingwa. Kwa hiyo tulitegemea utakuwa mchezo wa namna hii, lakini tunashukuru Mungu tumeweza kumaliza mechi kwa sare.
Goli la kwanza lilitokea upande wako pia. Wakati mpira unapigwa mpaka unaopokea, ulikuwa unawaza nini kuelekea mbele na zilikuwa bado dakika za mapema sana?
Goli lilitokea upande wangu, lakini ule mpira alintercept Nado, na kabla ya mechi zozote waga tunafanyaga video session. Tuliangalia Simba kwa maana wana Simba mfumo wao wanavyocheza ni wachezaji wote wanawapeleka mbele. Kwa hiyo nyuma wanakuwa na idadi chache sana ya mabeki. Kwa hiyo walimu walituambia tuingie na mfumo wa counter attack kwamba tukabe, tukipata mpira tunashambulia kwa haraka na tumeweza kupata matunda kutokana na njia hiyo.
Goli la mapema sana liliwapa kama kujiamini fulani hivi Azam FC. Unazungumziaje eneo la ulinzi ni kama pia mkawa mnawaruhusu sana Simba kufika?
Siku zote goli la mapema huwa inaiweka timu yote katika mchezo, lakini kwa goli ambalo tumeruhusu ni kama ambavyo tulifunga sisi. Tulikuwa tunashambulia, wao wakafanya counter press. Tulikuwa na